Mwenyekiti mpya wa chama cha wamiliki wa mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani TABOA, Bwana Abdallah Mohamedi amesema ili kumaliza changamoto zinazowakabili wamiliki wa mabasi hapa nchini ni vyema wakaungana na serikali na kukaa pamoja ili kuona namna watakavyoweza kutatua kero zao. Bwana Abdallah Mohamedi ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kumalizika kwa mkutano mkuu wa chama hicho, ambapo pamoja na mambo mengine ulikuwa na lengo kuu la kufanya uchaguzi wa viongozi wa TABOA, ambapo yeye ndiye amechaguliwa kuwa mwenyekiti.
Tutashirikiana vyema na vyombo vya serikali, kuwa na mahusiano mema na serikali. Mawaziri katika serikali hii ya awamu ya tano wameonyesha nia kubwa na thabiti ya kupenda kujua matatizo na misukosuko ambayo tunakutana nayo. Kwa hivyo niwahakikishie kwamba hatutokuwa mbali na vyombo vya serikali, na sasa tutawafuata mawaziri hapo popote walipo.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa TABOA Bwana Enea Mrutu, ambaye naye amerudi kwenye nafasi yake, amesema wakati umefika sasa wa kuhakikisha wanakuwa na nguvu za pamoja ambazo zitaleta mabadiliko katika chama.
Magari kutembea masaa 24, mmesikia mawaziri wetu wamesimama na hiyo hoja. Ni vizuri tukaisimamia ili hoja hii isimamiwe. Niwaombe wamiliki, swala la kufungia magari limeanza. Tumefunga VTS, epukaneni na kufunga switch. Tayari tunajua karibu kampuni 4 magari yamefungiwa siku 30. Kwa hiyo sisi tulioko hapa tuwe waadilifu kwenye mambo ya VTS.